Nini? Mwito gani? Au ulisikilia Jerusalemu wapi? Ndio ukakuja Kawangware.
Zinakwambia nilikuwa natembea nikachukua mtoto wangu alikuwa mgonjwa ndiye alifanya niingie
Na ulisikilia hii habari wapi? Mami anaokoa.
kwa barabara, ati enda ujaribu huku. Nikaenda nikajaribu. Watu walikuwa wananiuliza, huyu mtoto ni nini imemuuma? Nasema hapana. Najua niko na nini huko Kenyatta appointment.
Yeah.
Hapana, sita nini. Sasa niko sawa.
Kabisa kabisa.
Na akanena mtoto atakuwa profesa na amekuwa profesa.
Amen, amen.
Ni hayo tu.
Nashukuru sana. Na mami kukuokoa, saizi umekaa miaka ngapi Jerusalemu?
Almost 35 years. Almost 35 years. Hata akina Devi na Mose wanaangalia tu waone.
35 years. Amen, amen. Kila kitu chako umepata hapa Jerusalemu.
Kila kitu. Mami akikupatia kitu kidogo, uamini aki utabarikiwa.
Na hii maombi. Amen, amen. Na niulize, mami, ni kitu gani uliona ushuhuda gani uliona mtoto wa mami mwingine akitoa yenye ilikufurahisha?
Uponyaji. Uponyaji. Mambo mingi.
Na kuna safari yote mami ulienda, uliona kitu alifanya kwa safari?
Si ndio?
Alifanya nini?
Kuponya viwete. Ukiwa na shida fulani ukimueleza, hata yeye ndiye anakuambiaga mapema kabla hujasema.
Yeah. Hiyo nashukuru sana. Na kuna wimbo yenye mami alikuimbia hiyo wakati ule mtoto alipona.
Alipona. Alikuwa anaimba, ukitaka yote enda Kawangware, utaona yote Yesu akitawala.
Oh.
Ilikuwa hivyo.
Ukitaka yote enda Kawangware, utapona yote, sana tawala.
Enda Kawangware, utaona yote Yesu akitawala.
Oh, alikuimbia.
Hata saa hiyo kuna nini? Mkongo alikuwa amekuja, alikuwa na kichwa ya mtoto hapo.
Yeah.
Simamia alimwambia yeye ameharibu watoto huko Kongo.
Yeah.
Ndiye amebandikwa nini?
Kitu.
Kichwa ya mtoto ilikuwa inatoa usaha.
Yeah. Yeah.
Na alikuwa amewekwa kichwa ingine hapo.
Yeah. Lakini sasa kutoka mami akuombee, saizi wewe mambo yako imenyoroka kabisa, uko sawa.
Niko sawa.
Unashukuru, huwezi rudi nyuma.
Ai, rudi tena wapi? Utoke kwa giza urudi kwa giza. Uone mwangaza urudi kwa giza.
Na wewe ni mtoto wa mami kutoka wapi?
Umetoka Kiambu.
Unaweza koroga lugha kidogo?
Niĩ njĩtagwo ni mtoto wa mami, niĩ ndĩ mwana wa mami Mũgĩkũyũ kuma Kiambu, nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo ndereirwo. Ndamenyire mami ndĩ kana ndĩna mwana wa mbere wa 1988. Alafu ngũrĩire rĩu gũkũ. Na niĩ ndirĩ ndathiĩ kanitha ũngĩ. Kuma nyingĩre gũkũ Jerusalem sijai tena enda kanitha ingine. Nasema ukweli. Hata mami akanena, baba yako atazeeka, mtoto baba alikuwa amefura miguu. Sasa kumuonyesha picha akasema mtoto atapona na atakaa miaka mingi. Sasa baba yangu kuna miaka 95.
Amen. Yuko hai kwa maombi ya mami.
Ako hai.
Na hii maombi ya mami, mami alikuwa anaomba Mungu wa kweli au wewe huko unaamini maombi ya mami?
Wa ukweli.
Wa ukweli kabisa.
Wa ukweli.
Bado unaamini kwa hii maombi ya mami?
Si ndio? Hata juzi nilikuwa nimeletewa kesi hapo. Sasa ule alikuwa anakuja kukesi na mimi.
Yeah.
Mama nilikuwa nimeleta hapa Jerusalem. Hata akasema, hii hata mimi alikuwa anakuja kuchukua video kwa maneno mengine hapa na pale.
Yeah.
Akasema hata sitachukua video, nikichukua video na hii maneno na mimi naona hakuna shida kwako.
Yeah.
Akazima simu.
Akaachana nayo kesi ukashinda ile.
Nikaona Solomon ametumwa akuja amue kesi.
Yeah.
Nikafurahi sana.
Asante sana.
Last but one.
Asante sana. So nashukuru Mungu wa mami.
Tuendelee kuomba.
Yeah.
Mami ametutoa mbali sincerely.
Kabisa. Na watoto wako sasa wako kazi vile mami aliwatabiria?
Alitabiri.
Wako kazi.
Alitabiri.
Nashukuru sana mami.
Hata akaniambia mwingine mfungulie biashara, nikafungua.
Amen.
Nikaendelea.
Amen.
Mami amenipatia kazi ya biashara na sukuma na nashukuru.
Amen. Amen. Utakuja kuacha Jerusalem?
Ai, tena niende wapi? Niende wapi tena?
Hata ukipatiwa pesa utaacha Jerusalem?
Pesa na nani?
Eh?
Ile mamia ile biashara amenifungulia inatosha.
Yale yenye umeona imekutosha.
Si ndio? Hiyo kidogo naye uko naye shukuru.
Nashukuru. Nashukuru sana mama.
Hakuna haja ya tamaa.
Nashukuru sana. So unasema uliimbia ile wimbo ukitaka yote enda Kawangware.
Enda Kawangware utaona yote Yesu ametawala. Kusema kweli ilitawala.
Amen. Sasa asante, nashukuru sana mami. Shukuru kwa ushuhuda wako. Unaweza himizaje vijana Vijana, wageni wenye wamekuja Jerusalemu.
Tusimame imara.
Yeah.
Hata ukiona mtu amelemewa jaribu kumuinua.
Yeah.
Kuinuana hata ndio kitu ya maana.
Kabisa.
Juu sasa mtoto ukimpatia kitu kidogo asukume hawezi kukuibia.
Kabisa.
Mchana ana shida amechoka, ataenda wizi saa ngapi?
Kabisa. Nashukuru sana mami kwa hiyo ushuhuda wako. Mungu mami azidi kukuinua na uzidi kushikilia kanisa.
Nitashikilia.
Asante sana mami.
Nitashikilia.
Asante sana mami. Na kichekesho gani mami alikuwa anafanya unafurahi, unacheka kwa nyumba?
Wajua hata ukiweka video zake ukisikia akiongea unacheka hata wewe mwenyewe. Ukisikia akisema he he, unajua sasa anacheka kabisa.
Ulikuwa unafurahi kabisa. Eh? Na kujenga ndoa za watu mami alikuwa anajenga aje?
Za watu mama na ndoa sincerely anajenga kabisa.
Alikuwa anajenga maboma.
Hata boma. Hata boma.
Alijenga boma yako vizuri kabisa.
Kabisa.
Nashukuru sana mami. Asante sana mami.
Hata wacha niimbe kaimbo kamoja.
Imba mami.
Na Kikuyu.
Imba tu mami.
Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega, matekũhĩngĩcana. Jesu arĩ ho maũndũ maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Jesu arĩ ho maũndũ maikaraga wega, matekũhĩngĩcana. Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega.
Mathiaga wega, mathiaga wega,
Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega, matekũhĩngĩcana.
mathiaga wega.
Sawa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Sitoi ushuhuda kwa sababu ya kujiona ama nini. Mi mami alinitoa mbali akiwa mtoto mdogo. Nilianza na yeye akienda Katina akihubiri huko kwa kanisa ya Betlehemu. Tulikuwa kwa hii njia ilikuwa kichaka, haikukuwa na nyumba. Hapa ilikuwa mpira, lakini ilikuwa kichaka, watu wanawawa. Aliniokoa kwa kiwanja ya Mama Mchola. Na nilikuwa malaya mkubwa sana, naharibu watoto wenyewe kwa university, kwa mashule, lakini mami alinirokota akiwa anashika wamama 20 kwa mkono. Na nilimshukuru sana, Mungu amlinde. Hata sikukuwa na nguvu hii mwaka kusimama mbele kutoa ushuhuda, ni leo siku ya kwanza. Mami ndiye alikuwa ananilisha, mami ndiye alikuwa watoto wangu, mami ndiye alikuwa anasomesha watoto. Nilizaa bila baba, lakini mami aliniacha na makao kutoka Bunyore Busilati. Nilimshukuru kunipendo kutoka Busilati Kongo. Nasema Mungu alinde mami wetu.
Amen.
Mimi ni mama Mkanda, lakini baba yangu ni Mbukusu kutoka Kitale, mama ni Mkanda kutoka Butiru. Lakini nashukuru mami aliniokoa. Mami alikuwa anahubiri, anakusaidia, anakulisha. Mami hakuchagua kabila. Mami alikuwa anapenda kila kabila, muwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe mkabila gani, lakini ilikuwa ni kitu moja. Leo ni siku ya kwanza niseme nishuhudie mami yangu, na Mungu amlinde kwa kiti cha enzi. Mungu amuongoze zaidi, adui wa mami apate kushindwa, adui wa sisi wote apate kushindwa.
Amen. Ashindwe. Ashindwe.
Mungu tupenda na vile mami alitupenda, tuombanie vile mami alikuwa anatuombea. Na Mungu alinde mami wetu na alinde Tefi na Mosi na Baraka na Rona. Mungu awalinde na familia ya mami yote.
Amen.
Mungu awalinde.
Amen. Nauliza hivi, mtoto wa mami, wakati ulikuja Jerusalemu, ulijuaje Jerusalemu ndio ukafika hapa Kawangware?
Mami alinirokota kwa paa ya OTC, nilikuwa na tanzi hapo juu. Tulikuwa wamama watano. Tukitanzi, mami alikuwa anapita na gari. Na wakati tulikuwa tunatanzi, sikukuwa na kiatu kwa mguu. Nilikuwa mrefu sana. Hata mnaona hiyo picha ikukuwa na hata ikukuwa na kiatu. Nilikuwa sijielewi. Hata pombe nikikunywa sijui mtoto nimesaa kwa wapi. Lakini mami alijaribu kunirokota hapo OTC town kwa mama tano na akakuleta kwa mama Mtiola mchana. Ilikuwa Wednesday, akatusukuma chini kama gunia. Pup! Kuanzia hapo na akasema, mtoto wangu, nitakuwa ushangilie kanisa yangu. Kikelekele upige vile ulikuwa unapika kwa paa. Usirudie pombe, utakufa. Kweli nilifuata mamlaka ya mami, sikurudi kwa pombe. Na kukupita tu hapa Kawangware nilikutana na mwanaume Mnyore.
Anatoka Busilati, anaitwa Abili Nonda kutoka Busilati Lukongo. Akaniambia huyo ndio mwanaume utaenda na yeye na utazaa na yeye mtoto. Ataitwa Mary, ataitwa Franco. Ni watoto wa Bunyore ni wawili, watoto wenye nilizaa kando, mamia anawajua, mlikuwa anatangaza ni 14. Nilikuwa nao kando, lakini watoto wenye wako na ndoa ni wawili, Franco na Mary kutoka Busilati. Nilishukuru mami kuniwacha na ndoa yangu, hata kama ule bwana alikufa, lakini aliniwachia poma. Mami alikuwa ni mama mtoto, lakini kwa vitendo ya kukuokoa alikuwa anaweza.
Amen.
Alinishukuru sana. Hata nguo ya mami alinifaa akiwa anatoka kwa mwili yake ilikuwa ndogo sana, hata saa hii mimi nitoshi. Niko nayo kwa nyumba, alinifaa akasema utakuwa nakumbuka we pamba yangu na we pamba yako. Nilishukuru mami aliniokoa na hiyo nguo, na saa hii mlikuwa mnaona mami ananilisha, ananipea pesa, ananifaa. Lakini siku hizi mami alinipeleka college, akaniweka kwa kazi ya kampuni. Mimi nafanya kwa kampuni hata kama ni ya casual, lakini najua nimefanyako Nairobi Water, sikuwa naweza kujua kufanya Nairobi Water.
Amen.
Na Mungu abariki.
Amen. Nimeuliza mami, hiyo wakati huko umeokoka haukuweza kupata mtoto,
Wakati niliokoka nilifunga breki mamia bila akinipea makao, ndio nikasaa tena na ndoa yangu. Si kuhanyahanya tena, si kurudi kwa baa kuharibu watu, si kwenda Nairobi University kuharibu watoto. Nilinyenyekea kimaombi, kukesha, ilikuwa Wednesday, ikakuwa mkutano ya mama Friday, tukienda na mami akitufundisha vile tunaweza kuishi, vile tunaweza kuoka vizuri, tung'are, wanaume watupende bila kuwahanyahanya. Na mimi siwezi rudi nyuma tena, tangu mami aniokoe 87 mwezi wa 6 siwezi kurudia tena. Maombi yangu nilianza 87 nikiwa kiwanja mzee.
unaweza ongea lugha yako mtoto wa mami?
Mimi sitaweza sana, nitaongea Kibukusu sababu ni mama ni Muuganda. Na chesanga lugha ya mama yangu ni mama ni mama. Esese ndikalukheni malundi tawe. Sikia mai amboko kwamima mubulaya sengalukha khenyi malundi ta. Naye lugha ya mama wafwe sagala olugambo na sagala obumalaya, ngenda mu maaso kwa linya lya Katonda. Webale nnyo mu linnya lya Yesu.
Ni kichekesho gani yenye mami alikuwa anafanya unafurahia? Au ukiwa kwa nyumba ukiona pale YouTube, kichekesho gani mami akifanya unafurahia? Au ni mafundisho gani yenye mami alifundisha hapo ukafurahia?
Mafundisho ni mingi ya mami wetu. Hata saa hii ukikuja kwa nyumba yangu utakuta tu vituko za mami ndio zinaendelea kwa nyumba yangu, hakuna vitu zingine. Kama ni wimbo ya mami na chapa naruka. Ile wimbo aliniambia, mapenzi ya Bwana yaokoa, kweli yaokoa, yaokoa, kweli yaokoa, oh yaokoa. Umewahi kujifikiria roho yako itakuwa wapi ukifa? Hiyo ndio wimbo mami aliniokoa naye, kwa sababu sikuweza. Alisema kama utaruka hiyo wimbo, msichana wangu Mkanda, utakufa. Na nikasema mami, nimekufuata. Na mimi naombea mami mali yako, naombea familia mami, naombea washiriki wa mami.
Asante sana. Asante sana.
Hata kuna wale wa zamani wote wale walijua vile tuliokoka kiwanja mzee, tukirukaruka na mami wetu, hatukujua kukimbia. Tulikuwa tunasema tu iende, iende.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa. Na tukipatisha kwa nini swimming ya mami alikuwa amechimba kwa kanisa hivi, ukitumbusika ndani. Na mimi nasema mali mami wetu Mungu amlashe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Kutana hapa siku ya leo. Wengi wangelipenda kuwa hai, lakini hawakuweza kuamka wakiwa hai. Mimi ni mtoto wa mami kutoka sehemu za Githunguri. Sasa Jerusalem iliingia 1989. Kwanza mami wa kwangu ndio alitangulia na mimi nikamfuata baadaye. Tangu wakati huo nimekuwa mshiriki Kwanza nilikuwa mtu wa ukesha miaka 3. Baada ya kumaliza miaka 3 nilivalishwa kofia na mami. Tangu wakati huo nimekuwa mshiriki na sijawahi kurudi nyuma na sitarudi nyuma.
Kilichokufanya kuja Jerusalem ilikuwa nini, mtoto wangu?
Kilichofanya nikuja Jerusalem, sikuwa mzuri, nilikuwa mbaya. Kwa umaraya sikuwa kidogo. Mami alinena akasema kuwa napenda kufanya umaraya na nilikuwa jambazi. Mimi mami niliona alikuwa anaongea mambo ya kweli, sababu niliona hakuna haja, singeweza kujificha. Na sikuwa mtu mzuri, sababu majengo ya Nairobi, kila town katika nchi yetu kuna majengo. Niliwahi kuingia majengo, hata mami wa kwangu hajui. Nilipita barabara ya kutoka California, barabara moja ya lami, mtu akaniita na kuangalia, ni mama alikuwa amesimama karibu na mlango. Nikashindwa huyu amenijuaje? Akanifanya hivi, kuja kuja. Nilipomkaribia alinishika hivi, alikuwa ameweka miguu hivi, akanisukuma kwa nyumba. Nilipoingia akaniambia, unafikiria hapa ni wapi? Fanya haraka na utoke. Sasa furahi, lakini baada ya service ilikuwa wakati hiyo ilikuwa ni shilingi 20. Niliingia huko bila kujua. Na baada ya kutoka, kitu kilishangaza zaidi, uniambia unakuja fanya ukarabati kwa mwili yangu. Hapo nilitoka kama sikufurahi, kaona hata hapa nimeingia kimakosa. Basi mami aliponiita maraya singekataa, sababu kweli sikuwa mtu mzuri na sikuwa mwaminifu hata kwa bibi yangu, sababu kitendo nilifanya hakikuwa kizuri. Haya, upande wa ujambazi, nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni na tulikuwa tunaiba mali ya kampuni. Nilikuwa nafanya na magari ya trailer. Nimeshatembea Kampala, ilikuwa naenda Mombasa, Kampala, Mombasa, Kampala, na hakukuwa kuzuri. Tulikuwa hatufanyi kazi mzuri. Unakuta dereva anabeba wamama katika barabara, na mimi nilikuwa navumilia nikijua ni dereva yangu, na nilikuwa nanyenyekea anifundishe kuendesha gari. Kuja baada ya kukosa kupata kazi kwa kampuni, nilikuwa na license, nikafanya kazi karibu mwaka 6 na nikawacha kazi na nikaanza biashara sehemu za Gikomba. Basi nilifanya biashara na 1989 biashara ilipoharibika ndio niliingia Jerusalem. Nimekuwa katika Jerusalem hadi wa leo. Basi watoto wa mami, mimi Jerusalem sitatoka. Kwanza nikivaa nguo za hapa huwa nafurahi nikijua marafiki zangu wengi walikufa. Wengi walianguka na matrela kwa barabara sehemu za Eldoret, Shimoi, Rwandeti kwa mambo ya kikazi. Haya, nimeingia biashara ya taxi baada ya biashara ya Gikomba kuuza nguo ilipoharibika. Na nilipoingia hapa nilikuwa nafanya kazi ya taxi. Nilikuwa nalala town, na nilikuwa nakuja hapa nilikuwa mshiriki kila Jumapili. Nilikuwa nalala saa nyingine nasimama hivi naangukia washiriki sababu ya usingizi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, na ni kazi ninaifanya na shida mingi sana. Niliingilia kazi ya taxi wakati kulikuwa na majambazi. Nishawahi kutekwa nyara na majambazi, kunyang'anywa gari Karibu safari 5. Na hawa watu saa yote walikuwa wamejihami. Ni kunyenyekea tu kulifanya nisipate majeraha yoyote.
Mungu wa mami alikusaidia hapo sana?
Mungu amenisaidia sana, sababu kama si yeye singekuwa hai. Ni Mungu wa mami ambaye alinisaidia. Na nilipoingia Jerusalem kuona vituko vile mami alikuwa anafanya hapa, niliona hakuna njia nyingine ni kushika Mungu wa mami. Na haya yote nilipona kunyang'anywa magari na majambazi ni sababu ya uwezo wa Mungu wa mami.
Amen.
Madereva wengi walikufa tukiwa tunafanya nao kazi. Kazi ilikuwa ni usiku na mchana, kazi ya taxi. Haya, ukipita Koinange usiku wa manane, unakuta msichana anasimamisha gari, nafikiri ni customer, na wewe yeye anatafuta kazi na wewe unatafuta kazi. Yeye akiona gari na mbao juu inaandikwa taxi, anakusimamisha. Kumbe haja yake kubwa ni ukifungua kioo ukifikiria anataka umbebe, anataka kuingiza mfuko kwa nguo yako atoe pesa. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Mimi mambo mengi ya usherati niliwacha. Nilipokanyagisha mguu hapa Jerusalem, nilifuata masharti ya hapa. Nikafanya niko nasimama hapa ya Biblia nikisema maombi ya mami imenisaidia sana.
Amen.
Yeah.
Asante sana mtoto wangu. Na ni kitu gani chenye mami alifanya kwa mwingine, miujiza yenye uliona ilikufurahisha?
Niliona kiwa uwanja mzee, kuna mzee mmoja alikuwa anatembea na kiatu, alikuwa anaitwa Kimani. Kiatu yenyewe ilikuwa ngumu na hakuna mtu alitoa mami ndio atoe hiyo kiatu. Alikuwa anaitwa Kimani. Nilishuhudia macho yangu.
Ulishuhudia mwenyewe na macho yako?
Nilishuhudia, sikuambiwa na mtu, nilishuhudia.
Na utaamua kurudi nyuma mtoto wangu?
Siwezi rudi nyuma hata iweje. Kwanza nikifanya mavazi mimi furahi sana. Na nilipoingia hapa nilikuta kina mama wanavaa nguo vizuri. Vile mama mashosho wetu walikuwa wanavaa nguo zamani, nguo zina heshima. Nilifurahi sana. Kwa hivyo mimi kurudi nyuma sio mimi. Nitafaa katani mpaka Yesu atakaporudi.
Ni kitu gani mami alikupatia na ikaenda ikakusaidia?
Mami, kuna wakati ilifika nilikuwa nataka kununua gari ya pili, niongezea pesa na nikanunua gari ya pili ikiwa taxi. Kutoka hapo nikaitwa Nyambura. Mimi hata ukitukana nao niite Nyambura, nafurahi sana. Nikijua kwamba ni mtoto wa mami ananisalimia.
Amen. Alikuongezea pesa. Mko na ukoo na mami? Au lakini alikuongezea tu pesa.
Hatuna ukoo na mami. Niongezea pesa nikaanza kazi ya biashara. Nikaanza kazi ya nikaongezea pesa kanunua gari ya pili taxi ambayo ilikuwa nafanya kazi hapa.
Amen.
Nione kazi nilikuwa nafanya hapa. Yeah.
Na kutoka hapo bado umebarikiwa zaidi.
Nimebarikiwa zaidi. Kwa sasa nimeachana kazi ya taxi 2017.
Yeah.
Nina vijana wakubwa wakaniambia, mzee, pumzika nyumbani, ulikuwa umejipanga.
Yeah.
Sifanyi kazi kwa sasa. Mimi sasa napumzika katika kwa nyumba tuko mimi na mtoto wa mami na mtoto na mami wa kwangu.
Amen.
Hatuna mambo mingi ya kutusumbua na mambo ya dunia.
Amen.
Hapana.
Unaweza kumbuka wimbo gani mami alikuimbia au ni wimbo gani unapenda mami alikuimbia?
Mami nyimbo aliimba hapa. Aliimba hata ujifiche. Hata ujifiche taonekana. Hata ujifiche taonekana mbele ya Yesu.
Neka.
Taonekana. Taonekana mbele ya Yesu.
Matendo yako yote,
Taonekana.
matendo yako yote.
Taonekana mbele ya Yesu.
Unaweza koroga lugha yako mtoto wa mami?
Ndio. Yeye mwana wa mami aitagwo Nyambura na njikaraga Githurai mwena wa 45 Thika Road. Naishi Githurai upande wa Thika Road. Na niliingia Githurai 1981, bado niko pale mpaka wa leo. Kwa hivyo nawazishi wenzangu, usifuate mwenzako ati amerudi nyuma uje na wewe urudi nyuma, hakuna haja. Wewe fuata. Yaani ni kufanya uingie Jerusalem.
Amen.
Mami hangeweza kudanganya. Mami angekuita maraya bure. Wewe mwenyewe ulijijua kitu ambacho mami amekwambia ni kitu umeshapitia, ni kitu umeshafanya. Si kitu mami alikuwa na ungeweza kujificha. Na ndio kilifanya nitulie mpaka siku ya leo.
Amen.
Tumekuwa na mami hadi ametuacha.
Amen.
Mimi hapa sitoki, sibaduki.
Amen.
Ya.
Amesema yeye abanduki na atoki wapi?
Toki hapa.
Jerusalemi. Na mtoto wa mami, maombi ya mami.
Ya.
Mami alikuwa anaomba Mungu wa kweli mwenye alikusaidia kabisa.
Bwana Mungu wa kweli.
Alikusaidia kabisa.
Saidia sababu wengine tumekuwa wagonjwa na tumepona. Wengine kama mimi alinipeleka hospitali kabla hawajaondoka. Nimekuwa nikienda matibabu Kenyatta na nimepona. Baada ya kunywa dawa lakini nimepona.
Amen. Asante sana mtoto wa mami. Nashukuru sana kwa ushuhuda wako.
Yeah.
Uzidi kubarikiwa mtoto wa mami.
Ukinyokia okahora jerekeire omatuine na nĩnjũĩ nĩngaikinya ngahurũke na Mwathani nĩwe mwega nĩ mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate waku mũtongoria kana yothe.
Sana mtoto wa mami. Nashukuru sana.
Ni haya tu watoto wa mami, tuendelee kuombeana na tushikane, tuendeleze kanisa la Jerusalem.
Kama ni mgeni, jua kuna watu hapa hivi walikuwa hawana kitu, lakini Mungu wa mami akawainua. Tunasikiliza ushuhuda wa Jerusalem, ushuhuda wa Jerusalem. Sasa acha nipate mtoto wa mami Obongita pia naye atoe shukrani yake.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Mi nikija Jerusalemu kiwanja mzee, nilikuja na mzee wangu, babangu. Babangu alikuwa anafanya kwa Kenya Power Lighting, alikuwa anasoma mita ya stima, alafu akawa paralyzed 87, akapelekwa nini Aga Khan akiwa paralyzed, mdomo hii ilikuwa upande huu, akapelekwa Aga Khan wakamtibu na wakasema hii ugonjwa ingine ni ya kienyeji, mumpeleke kwa kienyeji. Sasa sisi tukakaa na yeye hapo nini. Kuna msichana mmoja alikuwa anaimba kwaya kwa mami kiwanja mzee, ndiye alikuja akatuambia huyu mgonjwa wenu mumpeleke kwa mama mwingine hapo, dada Mary Kawangware 56 Muslim, atapona. Gari ya pawe ikakuja, tukasema watupeleke huko, wakatuleta mpaka kiwanja mzee, wakatuacha hapo. Hiyo gari ikarudi kwa kazi. Wakati huo mami alikuwa msichana, alikuwa mwembamba mrefu hivi. Tulipofika hapo kwa geti, akasema huyu mgonjwa wenyu ametumiwa majini na mandugu zake wawanyang'anye samba, na mlichelewa na yeye, lakini Mungu ananiambia atamaliza miaka 4 akufe. Kwa hivyo mumpeleke nyumbani mapema, na akikufa mkimzika, au mandugu wa mzee wenye walimkalia komiti wakamtumia majini, kila mmoja atakuwa anakufa. Kweli baada ya kuzika mzee, mandugu wa mzee hao wote waliisha, na sisi bado tungali kwa hiyo samba, hawajatunyang'anya, walikufa wote. Shukrani ya pili, wakati tulileta nini mzee, mimi mamangu ni Mganda kutoka Masaka na baba alikuwa anafanya Uganda. Wakakutana na mama, akaoa mama. Mimi ni half caste. Baba anatoka upande wa huko sio Port Victoria. Na wakati tulifika hapo kwa kanisa, mama akasema hii kijana wako ni mlevi sana, anakunywa sana pombe. Na kwa kweli mamangu alikuwa anatengeneza Kimera ya pombe. Na mimi nimelelewa huko Kongo kwa mabusa. Nilikuwa nakunywa pombe wakati mama anauza kimera. Nikienda huko kudai madeni zake, hao wenye wamenunua kimera wananiambia, we mtoto wa Mkudi, onja hii pombe. Wakati naonja hiyo pombe ninakuwa mlevi. Na tena nilikuwa nacheza sana huko kwa hizo vilabu. Mpaka nimeenda Garden Square, nimeenda hata Bora Bora wakati Les Wanyika ilikuwa huko, hata Mazembe Garden Square nimeenda huko. Nimecheza, nilikuwa nacheza hivi mpaka watu wanawacha kucheza wananiangalia, hata wakanipatia nickname. Walikuwa wananiita Afro mtoto wa Sagana. Nilikuwa nimetunza nywele namna hii. Nilikuwa naitengeneza, naweka ile mafuta nyingine nyeupe, naweka sampu, nywele ilikuwa hivi. Wakaniita Afro mtoto wa Sagana, na nilikuwa na bango kwa mikono nyingi. Sasa kuna wakati nilikuja Jerusalemu, mami aliponitambua akaniambia utawacha pombe. Sikuwa naamini. Wakati aliniombea nilikuja nikawacha pombe, na akaniambia usijaribu kurudi Kongo kuonana na wale marafiki zako walikuwa wa zamani. Ikawa sikuwa narudi huko. Nilikuwa nakuja kanisa, hata wakati mzee alikuwa Paradise tumemrudisha kwa nyumba na muhudumia, mimi natoroka na kuja kwa maombi kwa mami huko Muslim. Ninakaa hapo basi. Mami aliniokoa sana. Alafu kitu ya pili, wakati tuliingia kubatizwa 90, mami alikuwa ananiambia ninyoe hii nywele, mimi napuuza. Wakati niliingia kwa nini? Kwa maji kubatizwa, mami akakuja hapo akasema, nani amekubalia Obongita huyu aingie na hii nywele? Na nilisema anyoe. Akaniweka hapo chini. Aliita profesa akamwambia kuja haraka, nataka unyoe Obongita huyu chini kwa chini. Profesa akaninyoa. Nilikuwa na bangu hapa, akazitoa zote. Na hapo ndio niliwacha hata kutunza nywele mpaka saa hii.
Amen.
Alafu kitu ya ajabu yenye mami alifanya, nikaona kuna mchawi alikuwa anatoka Kisii, alikuwa anaitwa Saboke, alikuwa amekuja kuua mami.
Hiyo uliona na macho yako mwenyewe.
Mimi niliona na macho yangu. Na mami alikuwa amevaa kitenge ya green. Akaambia alifanya huyo Saboke alikuwa paralyzed karibu mwezi mzima. Alikuwa anabebwa na kina Sakayo, anapelekwa kwa choo. Akienda huko hata mkojo haitoki. Akakalizwa hapo mwezi mzima. Akasema wale watu walikuwa naua. Basi alikaa mwezi mzima hapo kwa mama. Ndio mama akakuja akamuombea. Alikuwa hata hawezi tembea. Mama kaja akamuombea ndiye akapona.
Nashukuru sana mami. Tutaendelea na ushuhuda wa Yerusalemu Jumapili ijayo.
Wakati nilikuja hapa nikaingia kwa mami, niliamua kabisa.
Yeah.
Hata ndugu wangu hakufikiria nitawacha pombe.
Yeah.
Niliamua mpaka dakika ya mwisho.
Yeah. Wewe ni Jerusalem.
Sitarudi nyuma. Kuna wimbo mami aliniimba.
Amen.
Nitaruka ruka na malaika juu, haleluya Yesu wa milele. Naruka ruka na malaika juu, haleluya Yesu wa milele.